Matokeo ya kura za maoni za kuwania ubunge, udiwani na uwakilishi yanaendelea kutoka kwenye baadhi ya maeneo. Na hivi punde miongoni mwa matokeo mengine ambayo yametolewa rasmi ni ya jimbo la Mikumi ambayo mbunge aliyekuwepo ametetea nafasi yake Bwana Londo kwa kupata takriban asilimia 47 ya kura zote ambazo zimepigwa. Kuna maeneo ambayo matokeo yameendelea kutoka kwa mwendo wa kinyonga kulingana na sababu kadhaa, lakini mchakato katika maeneo mengi umeshakamilika, huku watu wakifahamu nafasi zao ama kile ambacho wamevuna kwenye upigaji wenyewe wa kura hizo za maoni. Wakati hayo yakiendelea, pia athari za kuondolewa kwenye mchakato wa kusaka ubunge ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM zimeanza kuonekana baada hii leo aliyekuwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina kutambulishwa ndani ya chama cha ACT Wazalendo, huku taarifa zikianika ya kwamba huenda akawa mpeperusha bendera ya urais kwenye uchaguzi wa Oktoba 29, na kesho chama hicho kitaketi kwa ajili ya mkutano wake mkuu. Naitwa Nurdin Selemani, ningekualika hii leo kwenye uchanganuzi kutupia jicho hayo yote ambayo yanaendelea kwenye fukuto ama ule mchaka mchaka wa siasa. Studio tumemwalika Said Msonga. Karibu sana Msonga.
Asante, nashukuru.
Kwema, mambo yanakwendaje?
Kwema kabisa, salama salmini.
Tuanzie hapa, nimekudokeza hapa kwamba hivi punde tu nimepewa majibu hapa ya jimbo la Mikumi ambako Dennis Lazaro Londo yameongoza akipata kura 3434 ikiwa ni asilimia 47 kati ya kura halali 7358. Kuchelewa kwa matokeo namna hii, kwa sababu sasa ilikuwa inakaribia saa 24 tangu mchakato wenyewe wa uhesabuji wa kura umeanza, unakuwa unatoa taswira gani? Ni swala jema kidemokrasia ama linaleta shaka?
Kwa kweli kwa namna ambavyo uchaguzi ulivyofanyika na maeneo yenyewe ya uchaguzi yalivyokuwa, kwa sababu uchaguzi huu ulikuwa umelenga wale watu ambao wanahusika katika kata kwa maana ya nafasi za udiwani na watu wanaohusika katika majimbo kwa maana ya nafasi za ubunge. Sasa ukiangalia hata kijiografia, japo yako majimbo ambayo ni mapana kidogo, lakini pia kutokana na mazingira hayo ya kijiografia bado yanatoa nafasi ya kuweza kufanya mchakato na kuukamilisha na kuufunga kabisa ndani ya muda mfupi ambao pengine unaweza usifikie muda kama huu ambao tunaendelea kushuhudia takriban masaa 24 na zaidi. Kwa hivyo matokeo yanapozidi kuchelewa kutangazwa katika ngazi ya jimbo, maana yake yanaanza kutengeneza mashaka hata kwa wale wenyewe walioshiriki katika kinyang'anyiro cha kuwania hizo kura za maoni, lakini pia yanawajengea mashaka hata wale wajumbe ambao walihusika katika kushiriki zoezi la kupiga kura, kwa sababu wanaweza wakahisi kwamba ule uchelewaji si uchelewaji wa kiufundi, wakahisi kwamba labda pengine ni ucheleweshaji wa kimkakati, labda kubadilisha baadhi ya kura ama pengine kutoa matokeo ambayo yanaweza yakawafanya hata walioyashiriki yale matokeo, aidha kwa kupiga kura ama kwa kuchaguliwa, wahisi kwamba haki haikutendeka. Kwa hivyo nadhani ilikuwa ni jambo la msingi sana. Tunapokwenda katika chaguzi zetu kuwe kunafanyika maandalizi ya kutosha kulingana na jiografia za kimaeneo, ili kwamba zoezi la kura za maoni ambalo hata wahusika wake ni watu wachache. Kwa mfano ukichukulia jimbo moja liweze kuchukua zaidi ya saa 24 halijapata matokeo ya kura za maoni za watu ambao ni takribani 3,000 na ushee ama 5,000 na ushee. Vipi jimbo hilo hilo likiingia katika uchaguzi ambapo idadi ya wapiga kura wanakuwa ni wengi zaidi ya hao? Manake muda wa kuweza kutolewa matokeo ya ubunge manake itachukua muda mrefu zaidi, na imekuwa ikishuhudiwa mara nyingi pale ambapo muda mrefu zaidi unapotumika ili kuweza kupata matokeo ya mwisho ya nini kimejiri katika sanduku la kura, ndipo ambapo ghasia hata sintofahamu huwa inajitokeza ya kuhisi kwamba kuna vitendo ambavyo sio vya kawaida vinaweza vikatumia mwanya huo kuweza kufanyika. Kwa hiyo ni muhimu kwa mamlaka hususan za Chama cha Mapinduzi ambacho kinaendesha zoezi hili kujitahidi kwa kadri wanavyoweza kuhakikisha kwamba kwa kuwa ni chaguzi ambazo hazihusishi idadi kubwa sana ya watu, lakini pia wanapaswa kuwa na mipangilio madhubuti ya kuhakikisha kwamba kura zote zilizopigwa zinaweza kuhesabiwa na matokeo yakatolewa ndani ya wakati, ili kuwafanya watu waendelee kuwa na imani na mchakato wenyewe kwamba umefanyika katika mazingira ambayo yanakuwa ni huru na ya haki, japo kwamba dosari katika maeneo mbalimbali tumekuwa tukizishuhudia pia na zikielezwa. Wako ambao wamekuwa wakitilia mashaka, japo matokeo yale yalitoka mapema, lakini walitilia mashaka matokeo yale yaliyotokea. Baadhi ya maeneo tuliona rabsha za hapa na pale, watu wakinyakua karatasi za matokeo, maeneo mengine kura feki zikikamatwa na matukio mengine kadha wa kadha ambayo yameendelea kutokea kama sehemu ya dosari ambazo zimeondokana na mchakato. Ingawa kiujumla maeneo mengi zoezi limekwenda vizuri, watu wamechagua na matokeo yamepatikana, na wale ambao wameongoza katika hatua hii wameweza kufahamika. Sasa wanakaa mkao wa kusubiri vikao vya mwisho vya kimaamuzi, ni nani watakaoidhinishwa kuweza kupeperusha bendera katika kata ama majimbo husika.
Tumeshuhudia mpaka sasa naibu mawaziri wanne wameanguka kwenye kura hizi za maoni. Jumanne Sagini kule Butiama, Geoffrey Pinda kule Kavuu, lakini Exaudi Kigahe pale Mufindi Kaskazini, hali kadhalika pia Cosato Chumi Mafinga mjini. Hii inatupa tafsiri gani? Kwa sababu tafiti ambazo mara nyingi zimefanyika zinaonyesha kwamba mawaziri na naibu mawaziri wana nafasi kubwa sana ya kutetea nafasi zao, lakini safari hii tayari tunaona mpaka sasa wanne tayari inaonekana mambo yao sio mazuri.
Ama kwa hakika kwa nafasi zao, mawaziri na manaibu mawaziri ni watu ambao wanatarajiwa kwamba wangekuwa wameonyesha utendaji mkubwa wa kutimiza zile changamoto, utatuzi wa changamoto za wananchi waliowachagua katika maeneo yao kwa sababu ya nafasi zao. Ni watu ambao wana uwezo mkubwa ama ushawishi mkubwa kwa maana ya vikao vyao vya baraza la mawaziri pengine, lakini pia ndio watu ambao huwa wanaongoza mijadala ya serikali na mipango yote ya bajeti na kadhalika na kadhalika inayoendeshwa na serikali, ni wao huwa wanaiongoza. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la ajabu kwamba waziri, mtu ambaye ana nafasi ya waziri anashindwa kufanya utatuzi wa changamoto ambazo ziko katika jimbo lake, wakati ni mtu ambaye ameaminiwa na nchi na kupewa madaraka makubwa ya kuweza kuhudumia sehemu kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi yake katika wizara aliyoteuliwa kwayo, alafu akashindwa katika eneo lake dogo la jimbo ambalo analoliongoza. Kwa hiyo inapotokea kwamba kunakuwa kuna changamoto ambazo wananchi katika jimbo husika wanaona kwamba hazikupatiwa utatuzi ndani ya wakati, basi ndio ile hali inajitokeza ya watu kuona kwamba nadhani tufanye mabadiliko ili tupate mtu mwingine ambaye anaweza akawa ni sehemu ya suluhisho ya zile changamoto zinazotukuta. Sasa ile hali ya wananchi kuanza kuchoka ndio huwa inawasukuma hata hawa wajumbe kuweza kufanya maamuzi kama haya ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo sio dalili njema manaibu mawaziri takribani wanne, na pengine matokeo yatakapokuja kukamilika tunaweza tukaona makubwa zaidi ya hayo, ama idadi ikaongezeka, ama pengine hata ikawagusa pia na mawaziri. Kwa hiyo sio jambo ambalo linatoa picha nzuri kwa watu ambao wanaaminiwa na kupewa nafasi hizi. Ni lazima wahakikishe kwamba wanalitumikia taifa, lakini pia wasisahau na kutelekeza majukumu yao katika maeneo jimbo waliochaguliwa, ili kuhakikisha kwamba wanawasaidia wananchi wao kuondokana na baadhi ya changamoto walizonazo, ili isije ikatokea kama ambavyo tumewahi kushuhudia huko nyuma, baadhi ya wananchi kwenye baadhi ya majimbo wamekuwa hata wakilazimika kurekodi baadhi ya video clip ndogo ndogo wakilalamikia baadhi ya viongozi wao na kuwaomba, tunakuomba mzee, muda wako ukiisha uondoke, tunakuomba wewe bwana hivi, mambo kama hayo. Ili asije akajitokeza, ni lazima waheshimiwa hawa waonekane wakiwajibika kutatua kero na changamoto zilizopo katika maeneo yao ya kiuongozi.
Tumeona kwamba kuna wabunge ambao walikuwa upinzani wakaingia ndani ya Chama cha Mapinduzi na wengi wakaenda kwenye majimbo tofauti tofauti wakiomba ridhaa kwa wanachama ili wapate nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wengi kwenye kura za maoni hawajafanya vyema, ukiondoa wawili, Jessica Kishoa pamoja na Kunti Majaa. Hawa wawili kuchomoza katikati ya dhoruba kali za mchuano ambako wakati mwingine wanasema kwamba CCM ina wenyewe na ukija lazima uwe umejipanga kweli kweli.
Wajumbe.
Tafsiri yake ni nini?
Kwa kweli imeshangaza wengi, imeshangaza wengi. Hata sisi tunaofuatilia masuala ya siasa tumeona kwamba Kama ni watu ambao wanaweza wakawa wana karata nzuri ya kisiasa, basi hawa wawili wamedhihirisha hilo, kwa sababu kwanza muda ambao wao wameutumia kuhama kutoka katika vyama walivyokuwepo na kuhamia Chama cha Mapinduzi ni muda mfupi sana, kiasi kwamba unaweza ukasema kwamba hawakuwa na mizizi ya kutosha ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ukiangalia kama Jesca Kishoa, idadi ya kura ambazo amepata ni kura nyingi sana ambazo zinaweza zikamstaajabisha kila mtu. Ni kwa namna gani aliweza kukonga nyoyo za wana CCM kwa wingi kiasi kile kuweza kupata kura kwa idadi ile ambayo tumeishuhudia. Na tumeona wengine waliojaribu japo walikuwa ni maarufu katika kambi ya upinzani huko walikokuwa, lakini wameshindwa kuthibitisha hilo na kuweza kufanikiwa kuvunja zile ngome za wafuasi wale hasa kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu inafahamika wazi kwamba watu wanapokwenda katika zoezi la uchaguzi wa ubunge huwa sio jambo ambalo huwa linaanza wiki mbili tatu kabla ya kuelekea katika kura za maoni. Ni watu huwa wanaanza kujipanga kimkakati kwa muda mrefu. Maanake ni kwamba kuna watu ambao huwa wanaanza mapema sana tangu katika zile chaguzi za ndani za vyama kuhakikisha kwamba ni watu gani ambao baadaye watakuja kupata sifa za kuwa wajumbe wenye haki ya kupiga kura ya kimaamuzi. Kwa hiyo kuna watu huwa wanawasaidia hawa wajumbe kuweza kushinda hizo nafasi zao katika chaguzi za ndani mapema sana wakiwa ndani ya chama, kwa malengo kwamba utakapokuja wakati wa uchaguzi wa kura za maoni, basi wale ambao waliwasaidia katika hatua za awali ili kuweza kushinda nafasi zao, ambazo hizo nafasi zinawapa mamlaka ya kuwa ndio wajumbe watakaohusika na kura ya maamuzi kwenye maoni muda utakapofikia, basi waweze kuwachagua. Kwa hiyo ni namna ambayo pia watu huwa wanaitumia katika kujipanga, na kiukweli wengi wanaofanikiwa katika mazingira haya huwa wanaanzia huko nyuma. Sasa kwa mtu ambaye amehamia kwenye Chama cha Mapinduzi muda mfupi, ambaye hao wajumbe tayari amewakuta walishachaguliwa na wapo madarakani na kwa nafasi zao wanaweza wakaingia moja kwa moja katika zoezi la kupiga kura na akapata ushindi mkubwa, maanake kwamba atakuwa ni mtu ambaye ameweza kujenga hoja za kisiasa, hoja ambazo zimekubalika, ama miongoni mwa aliokuwa akishindana nao ni watu ambao wale wajumbe walikuwa wanaona kwamba hawa ni watu ambao hawana sifa kidhi za kuweza kuzipata hizi nafasi. Kwa hiyo ndio maana wakaona kwamba ni bora tuwachague hawa ambao tayari wameshakuwepo bungeni na wana uzoefu na hilo, ili tuweze kwenda nao. Lakini hawa ambao pengine wameomba, ambao ni kutokana na ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, lakini wanaona kwamba sifa zao pengine haziwezi kukidhi na kuwashawishi kuweza kuwakubalia kuweza kuwapitisha katika nafasi hizo. Kwa hiyo ndio maana hili limetokea, lakini kiujumla wake ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu kazi walioifanya ya kushawishi imeleta matokeo makubwa sana ambayo katika hali ya kawaida si jambo jepesi kiasi hicho.
Kurejea kwa William Mganga Ngereja pale Sengerema akimwangusha Tabasamu na Kangi Lugola Mwibala, zinatupa picha gani watu ambao walishindwa katika kinyang'anyiro kilichopita, lakini miaka mitano baadaye wanakuja na wanaonekana wana nguvu?
Kawaida unapoisha uchaguzi mmoja huwa ni mwanzo wa uchaguzi unaofuata. Inawezekana wakati wanaanguka wakati ule waligundua kwamba ni kitu gani kiliwasababisha watereze, na kama nilivyosema ni kwamba inawezekana walianza kujipanga kimkakati mapema sana, kama ambavyo nimeeleza hapo awali kwamba kuna watu huwa wanajipanga kimkakati kwa kuanza kuwatengeneza wajumbe wale ambao watakuja kufanya kura ya kimaamuzi. Kwa hiyo inawezekana mtu alishindwa na akakubali kushindwa, lakini akaona kwamba kwa kuwa uchaguzi umekwisha wa safari hii, ni mwanzo wa uchaguzi unaofuatia. Kwa hiyo walianza kujipanga mapema. Kwa hiyo na hii imewasaidia kutokana na uzoefu wao katika siasa, imeweza kuwafanya iwe ni rahisi kuweza kuzishinda hizi nafasi na kuwashinda wale ambao walikuwepo katika nafasi hizo. Lakini pia kitu kingine ambacho kinawezekana kikawa ni sababu sababishi ni kwamba wale wajumbe inawezekana wametathmini na wakaona kwamba kitendo cha wale waliokuwa nao huko nyuma awali na namna walivyokuwa mambo yakiendeshwa na wale ambao walikuja baadaye wakashinda zile nafasi na kuingia bungeni, wameona kabisa kama kuna pengo hivi limejitokeza. Kwa hiyo wakaona kwamba ni afadhali yule tuliyekuwa naye wakati ule alikuwa akionekana akiwajibika vizuri kuhakikisha kwamba anatatua kero, kwa sababu ni kitu kimoja ambacho wote wanaowania nafasi za uongozi wanapaswa kukifahamu. Wananchi hawa wa kawaida kuna vitu ambavyo wao wanataka kuviona vinafanyiwa kazi, kero na changamoto ambazo zinawakabili katika maisha yao kila siku. Akitokea mtu ambaye akavaa uthubutu wa kusema kwamba nitahangaika na kutatua kero na changamoto wananchi walizonazo, kiukweli utaingia kwenye mioyo ya watu, na ukiingia kwenye mioyo ya watu, muda wa maamuzi kama huu unapofika, ni kama vile Kumalizia tu mkia, kwa sababu jambo zima unakuwa tayari umeshalimaliza. Kwa hiyo watu watakuwa bado wana imani kubwa na wewe na wataweza kukuchagua pasina shaka yoyote. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kuna pengo ambalo lilijitokeza na likaonekana dhahiri shahiri katika utatuzi wa changamoto na kero ambazo wananchi walizonazo. Kwa hiyo wakaona kwamba ni bora kule tulikokuwa awali kuliko hapa tulipo sasa hivi, na wakaona kwamba ni wakati wa kufanya mabadiliko, na wakaona kwamba ni bora wapige kura zao kwa kuwarejesha wale ambao walikuwa nao. Kwa hii ndo dhani ndio imewaleta wakongwe wengi kuwarejesha katika kinyang'anyiro hichi, ingawa pia kimewaondosha baadhi ya wakongwe wengine na kuwaangusha chini, na sababu zinaweza zikawa ni kinyume na hizo nilizozieleza, kwa maana ya kwamba kuna watu inawezekana kwa ukongwe wao wa kukaa kwa muda mrefu katika mamlaka wakaanza kujisahau na kulewa hivi, kama vile ambavyo tumekuwa tukisema kuna ulevi wa kisiasa, ulevi wa madaraka, ulevi wa nyadhifa, ulevi wa namna hiyo. Kwa hiyo umewakumba na mazingira kama hayo yakapelekea wananchi kuona kwamba sasa hawa, hebu na wao tuwapumzishe kwanza, waweze kufikiri na kujitathmini vizuri, tuwape na watu wengine ili waweze kusukuma mbele gurudumu la maendeleo katika maeneo husika.
Takwimu zinaonyesha kwamba takriban mpaka sasa wabunge kama 50 hivi ambao walikuwa wakishika majimbo yao wameanguka vibaya katika kura za maoni, na najuzwa kwamba naibu waziri mwingine ambaye amekutana na kadhia ni Alexander Mnyeti. Watu hawa 50 kujikuta katika wakati mgumu na kushindwa kushawishi wapiga kura ambao walikuwa wakiwaongoza wawape ridhaa kwa mara nyingine tena wakapeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi. Inatoa somo gani kwa wale ambao wapya sasa wanakanyaga hatua ambazo hawa wengine wamepigwa daflao?
Kwa kweli watu wote wanaopata nafasi ya kuingia katika bunge hawapaswi kulala, wanapaswa kuhakikisha kwamba wanapokuwa katika nafasi zao wafanye kazi kwa kadri na bidii kubwa walionayo, kadri watakavyokuwa wanaweza kuhakikisha kwamba wanawatendea haki na kutoa majawabu ya changamoto zile ambazo wale waliowachagua waliwachagua kwazo. Sasa bunge letu kama tunavyofahamu, viti tu vya kuchaguliwa na vile vinafika zaidi ya 270 na ushehe 72.
72.
Alafu kuna idadi nyingine ambayo huwa inaongeza kwa ambao kiukweli waheshimiwa wale pale wanapokutana katika vikao vyao wanakuwa ni watu wengi sana. Sasa katika ule wingi wa watu, wananchi mara nyingi wamekuwa wakisema, sisi tunaofuatilia siasa tumekuwa tukisikia wanasema kwamba wakati mwingine wanaona bunge lina watu wengi sana ambao lakini wale ambao wanaonekana huwa ni wazungumzaji, ni watu ambao wanatetea maslahi, wanatetea haki za watu, wanajaribu kushawishi changamoto watu walizonazo, wanajaribu kuielekeza serikali na kuilazimisha ifanye kile ambacho inapaswa kuwajibika na kukifanya kwa ajili ya watu. Ni kundi dogo la watu ambalo pengine halifiki watu 150. Mpaka baadhi ya wananchi wa kawaida huwa wana mawazo, kwa nini wabunge wanakuwa wengi sana kwa kiasi hichi? Kwa nini tusio tu na bunge dogo la wale ambao wanaonekana wanawajibika? Wengine huwa hawaonekani isipokuwa kuunga mikono kwa kupiga juu ya meza pale baadhi ya wenzao wanapokuwa wanatoa hoja zenye mashiko ndani ya bunge. Sasa katika mazingira kama hayo na katika idadi kubwa kama hiyo, kiukweli ukienda bungeni na ukazembea, kuto kuonyesha kwamba kweli uko bungeni pale na kuwatetea kwa kadri utakavyoweza wale waliokuchagua katika bunge, unaweza ukajikuta unaingia katika mtego huu ambao umewanasa baadhi yao, ambao rekodi na takwimu zimekuwa zikionyesha kila ambapo bunge huwa linavunjwa na kwenda kuanzishwa bunge jingine, basi idadi kadhaa kubwa ya wabunge kama hii ambayo tunaizungumzia sasa hivi, zaidi ya wabunge 70 huwa wanajikuta wanashindwa kurejea katika nafasi zao. Kwa hiyo zinapatikana sura mpya ama sura ambazo zilishakuwa hazipo katika bunge kwa kipindi zinafanikiwa kurejea. Mazingira yanayotokana na hali hiyo ni hayo hayo ambayo ninayazungumza kwamba watu wanakuwa wameingia katika bunge, lakini kwa kutumia ule wingi wa bungeni wanashindwa kufanya yale majukumu ambayo hasa yaliyowafanya waingie katika bunge, na matokeo yake inakuwa ni rahisi kuhukumiwa katika mazingira kama hayo.
Msonga, tayari leo tumeshuhudia aliyekuwa mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina akitambulishwa ndani ya chama cha ACT Wazalendo, na jioni hii pia kumefanyika kamati kuu ya chama hicho na halmashauri kuu kuelekea mkutano mkuu ambao utakaofanyika hiyo kesho ukiongozwa na mwenyekiti wa chama Othman Masoud Othman. Kwanza kuhama kwa Mpina kunaweza akaondoka na watu wengi na kuifanya ACT ikawa na kiburi cha kuona sasa tuna watu madhubuti, ama anaweza akaachwa, nenda mwana kwenda, sie tumebaki na chama chetu.
Swala la kuhama kwanza ni haki yake kikatiba na kisheria.
Kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye inaonekana wazi Luhaga Mpina ana ndoto za kutaka kuwahudumia wananchi wa Kisesa ama Watanzania kwa ujumla wake. Na utakumbuka kwamba rekodi zake akiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Kisesa ilifikia sehemu si tu kwamba alikuwa anawasemea watu wa Kisesa, lakini aliweza kutanua mbawa zake kiasi kwamba hata mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa chama chake, kwa sababu sasa hivi tunazungumza Mpina akiwa tayari ameshahama Chama cha Mapinduzi, aliyekuwa mwenyekiti wa chama chake aliwahi kudiriki kusema kwamba huyu ni mbunge wa kitaifa, akatumia neno hilo. Maana yake nini? Alikuwa ni kwamba anaonyesha ni mtu ambaye alikuwa amepanua mbawa zake akiwazungumzia Watanzania kwa ujumla wao. Na hata hoja mbalimbali ambazo zimempa umashuhuri Bwana Luhaga Mpina ni zile hoja ambazo zilikuwa zinagusa maslahi mapana ya nchi. Kwa hiyo nadhani kisiasa alikuwa anajijenga awe ni mtu wa namna hiyo, na kiukweli pamoja na kutumia haki yake ya kikatiba kuhama kwenda chama kingine si jambo baya, ni kwa sababu bado anayo ndoto ya kutaka ama kuwahudumia wananchi wa Kisesa ama kuwahudumia Watanzania kwa ujumla wao. Na kwa msingi huo, kwa sababu mazingira ndani ya chama alichokuwepo cha Mapinduzi tayari yalikuwa yameshamwashia taa ya njano muda mrefu, na sasa hivi imewaka nyekundu moja kwa moja, kwa maana ya kwamba ukiangalia mikutano ya mwisho ya mwenyekiti wake katika jimbo lake ilikuwa inaashiria wazi kabisa hapakuwa na mahusiano mazuri, na hata ukiangalia uwajibikaji wake ndani ya bunge mara kadhaa alikuwa akihukumiwa, akiondoshwa ndani ya bunge, akipewa adhabu. Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna mazingira ambayo yalikuwa yanaonyesha kabisa kwamba safari ya Luhaga Mpina na Chama cha Mapinduzi ilikuwa inaelekea ukingoni. Sasa katika mazingira kama hayo, na kwa sababu bado yeye anayo nia ya kuwahudumia wananchi wa Kisesa na ana nia ya kuwahudumia Watanzania, akaona kwamba kwa kuwa katiba na sheria zinamruhusu ni lazima atafute jukwaa lingine la kisiasa. Kwa hiyo ameitumia hiyo haki kupata jukwaa lingine la kisiasa kwa maana ya kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Na utafahamu kwamba katika baada ya jina lake kutokurejeshwa na Chama cha Mapinduzi, wako baadhi ya wafuasi wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wachama wa jimbo la Kisesa walikatishwa tamaa, wakasema kwamba kama Mpina hajarejeshwa kwa kweli sisi jambo hatujalifurahia na pengine tunaweza tusishiriki kabisa uchaguzi. Kauli zilifikia hadi hatua ya kusema kauli kama hizo. Kwa hiyo ni wazi ana watu ambao wanamuunga mkono, lakini sasa kwa sababu amehama, je, swali linalokuja sasa, je, ana uwezo wa kuwahamisha hawa watu pia kutoka katika imani yao ya Chama cha Mapinduzi kuwahamishia katika chama ambacho yeye kahamia hivi sasa? Huo ni mtihani ambao Bwana Luhaga Mpina sasa atakuwa nao kuanzia sasa na maisha yake mapya ndani ya jukwaa jipya la ACT Wazalendo. Kwa hiyo ni swala la kusubiri na kuona ni kwa namna gani atakuwa na uwezo wa kuteka hisia za wanakisesa ili wamuunge mkono, lakini pia atakuwa na uwezo gani wa kuteka hisia za Watanzania kwa ujumla wao, kama ambavyo alitanabaishwa na mwenyekiti wake kwamba ni mbunge wa kitaifa. Kwa hiyo alipewa hadhi na jukwaa pana la kitaifa. Kwa hiyo ni kwa namna gani anaweza pia akawashawishi Watanzania kwa ujumla wao katika mapana ya kitaifa ili waweze kumuunga mkono katika jukwaa jipya alilonalo. Kwa hiyo tusubiri, muda utatuamulia.
Inakuwa turufu ya namna gani iwapo ACT wakiamua asimame kuwania nafasi ya urais, licha kwamba tulishasikia tetesi ya kwamba ACT safari wangeenda tena na mama ili akachuane na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan?
Ni kweli mwanzoni kabisa ni miongoni mwa ACT Wazalendo, ni miongoni mwa vyama ambavyo vilitangaza mapema wagombea wake wa nafasi ya urais, yani watu ambao wameonyesha nia, na tayari kiongozi wao wa chama Dorothy Semu alikuwa ameshaonyesha hiyo nia na nadhani inafahamika hivyo mpaka hivi sasa. Lakini ingizo jipya la Luhaga Mpina ni kama linakuja na wimbi lake hivi, na kulingana na namna ambavyo Luhaga amekuwa akichukuliwa na Watanzania kama ambavyo tumesema, watu wamekuwa wakimfahamu na kumuona. Kwa hiyo ACT Wazalendo wako katika mizania ya kupima kuona kwamba kati ya Dorothy Semu kiongozi wao wa chama na Luhaga Mpina ambao ni ingizo jipya, nani anaweza akashika bendera ya chama hicho na akaipeperusha kwa umakini na ufasaha zaidi ambao utaleta matunda. Katika mazingira kama haya, vyama vya siasa vinachokiangalia zaidi ni kuangalia kwamba tuwe na mtu ambaye hata kama ikitokea kwamba hawezi kushinda, lakini matokeo ya ushindani wake katika mchakato mwenyewe wa uchaguzi yaweze kukinufaisha chama.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliwahi kunufaika hivyo kwa kumpokea Edward Lowassa. Hakushinda nafasi ya urais, lakini ushindani wake katika nafasi ya urais ulikisababisha chama hicho kikapata idadi kubwa ya wabunge wa majimbo na idadi kubwa ya wabunge wa viti maalum, na mpaka kukifanya kukiimarisha katika nafasi yake ya chama kikuu cha upinzani. Nadhani ni turufu ambayo ACT Wazalendo wanaiangalia kwa umakini mkubwa sana, na watakapokwenda katika mkutano wao mkuu hiyo kesho, pengine ni vitu ambavyo watavitathmini kwa kina kuona kwamba je, karata ya Luhaga Mpina kwa nafasi yake, hata kama itatokea hatoshinda katika nafasi ile, lakini anaweza kwa namna gani akakinufaisha chama chao, basi wanaweza wakafanya maamuzi ambayo yakalenga zaidi katika kujiimarisha, kupata wabunge zaidi kwa kumtumia yeye, lakini pia kupata ile nafasi ambayo nadhani wanaiwania kwa kiu kubwa sana ya kuwa chama kikuu cha upinzani baada ya kutamatika kwa uchaguzi wa mwaka huu. Kwa kitaasisi, hilo ni eneo ambalo wanalilenga kwa umakini mkubwa sana.
Maneno ya kwake Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa, ambaye tumekuwa naye hii leo tukitupia macho kile ambacho kinaendelea kwenye matokeo ya kura za maoni za ubunge, uwakilishi na udiwani ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambako maeneo mengi matokeo yenyewe yameshatokea, yameshawekwa hadharani, wale ambao wameongoza wameshajulikana, wale ambao wamefanya vibaya na wenyewe wapo katika orodha, lakini pia baadhi ya viongozi nafasi za naibu mawaziri takriban watano na wenyewe inaonekana wameshindwa kuchomoza vilivyo, huku wabunge tukitabiwa mpaka sasa takriban 50 plus na wenyewe wameshindwa kuwa vinara. Nikushukuru sana Msonga.
Asante, nashukuru.
Naam, na nukta ndio natufikisha tamati ya uchanganuzi hii leo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, tulikuwa tukitupia macho hayo, lakini pia na athari ambazo zinaweza kujitokeza kwa wale ambao walishindwa kupenya, akiwemo Luhaga Mpina ambaye ameamua kutumikia ACT Wazalendo. Nikutakie tu usiku mwema na kwaheri.